Moja ya maandalizi muhimu ya kutekeleza azma ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda ni kuwa na watendaji wa ngazi ya kati, hususan wa kada ya mafundi sanifu ambao ndio watakaohitajika kwa kiasi kikubwa katika kazi za uzalishaji viwandani. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Dr. Richard Masika anasema kuwa kwa kawaida mafundi sanifu ndio kichocheo muhimu katika matumizi ya rasilimali za taifa kwa kuwa wabunifu na kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na kwa maana hii chuo chake kinatarajia kuongeza udahili wa wanafunzi wa kada hiyo ili kufikia kikamilifu azma ya kuwa na viwanda.
Kwa lengo la kujenga uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa, chuo kimeanzisha kituo cha ujasiriamali, yaani Entrepreneurship Center, ili kuwaandaa na kuwasaidia wanafunzi kubuni na kuanzisha kampuni zao wenyewe wakiwa bado wangali chuoni.
Hizo ni ukweli ulio bayana kwa uzalendo, juhudi, maarifa na uwajibikaji wa nidhamu wa uongozi wa chuo pamoja na watendakazi wote ndani ya chuo, nao wamenogesha mafanikio haya, kwani wamekuwa chanzo bora cha ukuaji wa elimu bora, maarifa, ujuzi, stadi makini na malezi yaliyotukuka katika shughuli zote za masomo yetu.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Simon Msajila amepongeza hatua ya chuo hicho cha kuwasaidia wahitimu kujiajiri baada ya kuhitimu kupitia kituo cha ujasiriamali kilichopo chuoni hapo, kwani kinaweza kusaidia uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo.
Nitambue ushirikiano uliopo kati ya chuo na viwanda kupitia advisory committees, mradi wa kuongeza uweledi wa mafundi ASDP unaotekelezwa kwa ushirikiano wa chama cha wakandarasi wazalendo nchini uimarishwe ili daraja kati ya nadharia na ufundishwaji wa vitendo liweze kukamilika.
Hata afya ya kila mmoja wetu hutegemea elimu ya ufundi. Hivyo basi, sote tunahamasika kuendelea kuwekeza katika elimu ya ufundi ili hatimaye kuondokana kabisa na umaskini na magonjwa nchini. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vema tuendelee kuthamini elimu ya ufundi na kwa vizazi vijavyo pia.
Katika mahafali ya 4 ya ATC, jumla ya wahitimu 460 wamefuzu masomo katika ngazi ya astashahada ya awali, astashahada, ufundi sanifu na shahada ya kwanza ya uhandisi, ambapo kati yao 131 ni wanawake. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.